Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tukiwa tumekutana tena kipindi ambacho cha kuanzia leo tunakuwa na kipindi ambacho hurufu min nur, herufi za nuru. Herufi za nuru tumependa tukitumikie kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afdhal wakati ambao unapelekwa upelekwe kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo biidhnillahi taala napenda kuangazia kwenye ulimwengu yani wa ndege na binadamu kwenye Qur'ani. Utakuta kuna mambo ya maajabu sana. Alaqatu at-tuyur bil insan, mafungamano baina ya ndege na mwanadamu ambayo yametajwa kwenye Qur'ani kwenye aya mbalimbali. Utakuta kwenye surati Naml Mwenyezi Mungu anamzungumzia ndege Hudhud kuhusu Nabii Suleiman, watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Au tunaona watoto wa Adamu wamepigana, Mwenyezi Mungu fabaatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akatuma kunguru. Huu ulimwengu wa mwanadamu na ndege una mafungamano makubwa sana. Hii kuna ishara mbalimbali zinatuonyesha, bali hata Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam alipokuwa kafukuzwa na washirikina, kama Allah aliposema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, kama hamtompa nusra mtume wa Allah basi Allah amempa nusra. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, alipotolewa na wale watu ambao wamemkufuru Allah wakiwa wawili. Thaniya ithnain idh huma fil ghari, wakiwa wao ndani ya pango. Idh yaqulu li sahibi la tahzan, alipomwambia rafiki yake usihuzunike, inna Allah ma'ana. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta ndege katika sehemu ambayo walijificha kwenye pango. Waliokuja wakadhania kwa kuwa amepatikana ndege na mpaka ametaga, haiwezekani ndani kuwe na mtu. Ndege ana mafungamano makubwa sana na binadamu. Bali pia imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yadkhulul jannata aqwamun ala afidati at-tayri, wataingizwa watu peponi wakiwa na nyoyo za ndege. Uweze ukajiuliza moyo wa ndege ukoje? Ndani ya Qur'ani ndege ana viashiria vingi sana, lakini ndani ya hadithi za Mtume wa Mwenyezi Mungu tunaona pia waambiwa yadkhulul jannata aqwamun, wataingia katika pepo watu afidatuhum mithlu afidati at-tayr, nyoyo zao kama nyoyo za ndege. Ndege unamuona mdogo, unamuona mkubwa, wote wana viashiria ambavyo vya kutufanya sisi vituweke karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nianze na tukio la ndege kwenye Sura al-Baqara. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi kaifa tuhil mauta, Mola wangu vipi nionyeshe vile unavyofufua na unavyofisha. Akaambiwa alam tu'min, huamini? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, naamini lakini nataka moyo wangu utulizane. Akaambiwa fakhudh arba'ata min at-tayr, chukua ndege wanne kisha walee, kisha ukishakuwa umeshawazoea kabisa, kisha hawa ndege wachinje. Thumma ja'ala ala kulli jabali minhunna juz'a, kisha kila jabali eka fungu ikiwa nyama umezichanganya. Thumma du'uhunna, kisha waite. Alipofanya hivyo akakuta wote wamefufuka, wamerudi. Ilikuwa ni zoezi la mwanzo katika Suratul Baqara kuzungumzia ulimwengu wa ndege, namna gani alivyomwambia Nabiullah Ibrahim vile Mwenyezi Mungu anavyokuwa anavyofufua viumbe ambao wamekufa kwa kupitia ndege. Mwanadamu kwa kupitia ndege amejifunza vitu mbalimbali. Mojawapo amejifunza ulimwengu wa mazishi kwa kupitia ghurab. Na mpaka wanasema kwa nini alitumwa kunguru wakati kuna idadi ya ndege mbalimbali? Kunguru ana alaka gani? Wanasema kunguru katika ndege ambao wana nidhamu ya mahakama kama vile za kijamii, za kibinadamu, wana hata mtu akifanya kosa, hata wao wakifanya kosa, mmoja wao anawekwa kwenye mahakama, alafu anapewa hukumu ile ambayo inaonekana kwamba anastahiki. Kwa hiyo kupelekewa yule mtoto wa Adam ndege ambaye ni kunguru, fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardh, akampelekea Mwenyezi Mungu kunguru ambaye anachimba katika ardhi, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, amuoneshe namna gani anaweza akafinika mwili wa kaka yake, na baadaye akawa ni mwenye kujuta.
Haya yote tunaona namna gani mafungamano baina ya mwanadamu na ulimwengu wa ndege katika hurufu min nur. Lakini vile vile tunaweza tukatoka kwenye ghurabu tukaangalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomzungumzia hata Hudhud, ndege ambaye alikuwa ni mdogo, alikata masafa makubwa, ikawa ni sababu ya kusilimu mamlaka kubwa ambayo ilikuwa ni mamlaka ina hadhara, ina maendeleo makubwa, mamlaka ya Saba iliingia kwenye Uislamu. Sababu alikuwa ni ndege mdogo kabisa, na ilikuwa akiona mastaajabu mambo yanayofanywa na baadhi ya ile mamlaka. Mojawapo akisema inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim. Mmekuta watu wa mamlaka ya Saba, mwanamke ndio amewatawala wao. Tamlikuhum wa utiyat min kulli shay, amepewa kila kitu, wala arshun adhim, na ana kiti kikubwa. Kwani hawamsujudii Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kutoa mwanga, mwenye kutoa uhai. Haya yote ilikuwa ni kuzungumzia ulimwengu wa mwanadamu na ulimwengu wa ndege. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali za Qur'ani ametutaka tumtazame ndege ili atuweke karibu na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alamu tuyur, ulimwengu wa ndege. Ulimwengu wa ndege imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba lau annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, kama ingekuwa nyinyi mnamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, angekupeni riziki Mwenyezi Mungu kama anavyowapa ndege. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, anatoka kwenye kiota chake akiwa ana njaa kabisa, lakini kisha anarudi akiwa ameshiba. Mtume Mwenyezi Mungu akataka imani zetu tuzifunge na ulimwengu wa ndege kule kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kufanya sababu ile ambayo unaoiweza. Unaona ndege mara nyingi zinakuwa ni kiashiria cha kumfunga mwanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata katika ile hali yake ya kupaa pia Mwenyezi Mungu akatutaka tuweze kumwangalia huyu mdudu wa huyu ndege ambaye ni mdogo sana. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba hivyo hawamtazami ndege ambaye aliyokuwa juu yao, safat wa yaqbidn, manake akiwa amepanua mbawa zake anapaa, na wakati mwingine anazifunga alafu anakwenda. Kisha sema mayumsikuhun, nani anayemzuia? Ila Rahman, anayemzuia ni mwingi wa rahma, innahu bikulli shay'in basir. Ulimwengu wa mwanadamu na ndege kuna mafungamano makubwa sana. Bali ndugu yangu mtazamaji, hata kuna baadhi ya ndege Mwenyezi Mungu kama vile kawapa, tutasema labda kawaseti, chukulie kama vile kuku. Kuku katika ulimwengu wa ndege ni tutasema ni kiumbe ajabu sana. Kuku hapitiwi na alfajiri. Mpaka Mtume anasema msimtukane jogoo, fa inna yuqidhukum bil-lail, anakuamsheni usiku mswala alfajiri. Hapitiwi. Ni lazima kuna umri akifika basi tayari maumbile Mwenyezi Mungu alivyomuumba anatufunga tuswali usiku. Saa 9 jogoo anapita, saa 10, saa 11, yani muda wote ule kama hujaweza kusema mapema anakufunga na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu wa maajabu sana. Na ndio maana Mtume aliposema kwamba yadkhulul jannata aqwamun, wataingia peponi watu afidatuhum, nyoyo zao mithlu afidati at-tayr, zafanana na nyoyo za ndege. Nini? Zile walivyojifunga na Allah Subhanahu wa Ta'ala, walivyomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu, nyoyo zao zilivyokuwa laini nyepesi. Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa tukiangazia kwenye hurufu min nur mafungamano baina maisha ya ndege na mwanadamu. Tukutane biidhnillahi taala kwenye halaka nyingine. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.